Napenda kukaribisha katika somo hili la kwanza ya vitu ambavyo vinaharibu ndoa. Katika mfululizo huu nitakuwa nikizungumzia kukosa elimu ya ufahamu wa mwenza wako. Wote tunatambua ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano na kwa sura yake. Lakini ingawa alimuumba kwa mfano na kwa sura yake, alimuumba mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo Biblia inatudhihirishia kwamba kuna tofauti kati ya mwanamke na mwanamume. Vivyo hivyo Biblia inasema, enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa hekima, maana ni viumbe dhaifu. Kwa hiyo Biblia inatudhihirishia kwamba wanawake wana aina fulani ya udhaifu kimaumbile, na wanaume kuna maeneo fulani ambao wameumbwa wakiwa na nguvu. Kwa mfano, wote tunatambua ya kwamba wanaume wana nguvu ya mwili kuliko wanawake. Vivyo hivyo sayansi inatudhihirishia kwa njia mbalimbali ya kwamba kuna tofauti kubwa kati ya mwanamke na mwanaume kwa njia ya vinasaba, kwa njia ya chembechembe za seli, na hata kwa njia ya vimeng'enya, yani enzymes, na njia ya vichochezi, yani hormones. Na vile vile hata kwa macho tunaona kuna tofauti kabisa iliyopo kati ya mwanamke na mwanaume. So tofauti hizi za kimaumbile, kibiolojia, kihisia na kisaikolojia zinafanya mwanamke na mwanamume waweze kuwa na mwitikio tofauti katika masuala mbalimbali ya maisha. Miitikio hii ndiyo imefanya kuweza kuwa kuna tofauti fulani ambayo huwa zinaonekana wazi katika mahusiano ya mwanamke na mwanaume. Sasa watu wengi huwa hawajui tofauti iliyopo kati ya mwanamke na mwanaume kimaumbile, na sababu hiyo ya kutofahamu imesababisha madhara makubwa sana katika ndoa. Wanaume wengi na wanawake wengi ndoa zao zimekuwa zina vurugu, ndoa zao zimekuwa zina faraka, ndoa zao zimekuwa na msuguano kwa kuto kujua tofauti iliyopo kati ya mwanamke na mwanaume. Katika mfululizo huu, sehemu ya kwanza, nataka nikuonyeshe tofauti ya kwanza ya mwanamke na mwanaume ambayo kama isipozingatiwa inaweza ikaharibu ndoa yako wewe ambaye unanisikiliza siku ya leo. Tofauti ya kwanza ambayo inabidi uielewe kati ya jinsia ya ke na jinsia ya me, ambayo usipoielewa tofauti hii inaweza ikaleta kurukushani, inaweza ikaleta matatizo, inaweza ikaleta maafa katika ndoa yako, ni kwamba tofauti ya jinsi ya me na ke ni kwamba wanawake wanapenda kuzungumzia watu, wakati wanaume hupenda kuzungumzia vitu na matukio. Kwa hiyo tofauti ya kwanza kati ya mwanamke na mwanaume ni tofauti ya mazungumzo. Mazungumzo ya wanawake hutawaliwa na watu, hupenda kuzungumzia habari za watu, hupenda kuzungumzia vitu ambavyo vinaendelea katika maisha ya watu, hupenda kuzungumzia mambo ya wanawake wenzao au wanaume, jinsi ambavyo labda wanaume wanavutia, jinsi ambavyo labda mwanamke fulani amevaa vizuri, amependeza, au kuweza vile vile kuzungumza matatizo ambayo yapo katika maisha ya watu. Atarudi nyumbani, ataweza kulalamika kuhusiana na watoto, ataweza kulalamika kutoa taarifa labda za mfanyakazi, taarifa na nini kilichokuwa kinajiri, taarifa ya maumivu ambayo yamepatiwa labda na mawifi, taarifa ambazo mama mkwe hakupendezwa naye, jinsi ambavyo labda siku imekuwa mbaya kutokana na mahusiano mbalimbali ambayo yamekuwa nayo na watu. Lakini ukija kwa upande wa wanaume, wanaume hupenda kuzungumzia matukio. Wanaume hupenda kuzungumzia vitu. Mwanaume atazungumzia habari za mpira, hiyo ni tukio. Atazungumzia habari labda kuna uvamizi mahali fulani wa majambazi wakaua watu kadhaa. Labda mwanaume atazungumzia habari ya gari, atazungumzia habari ya television, atazungumzia habari ya nyumba. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana inapokuja kwa upande wa mazungumzo kati ya jinsia ya ke na jinsia ya me. Sasa kushindwa kujua hili kunaweza kuleta ukakasi au kuboreka Kwa mazungumzo kati ya mume na mke. Lakini ukilijua hili kama mwanamke, utaweza kutilika vyema na mume wako, hivyo kumfanya mmeo ajisikie vizuri kwa kuwa na mke ambaye anampa sikio, kwa kuwa na mke ambaye anahusika katika maongezi yake, hivyo kuona kwamba anavutiwa na mazungumzo ya mmewe. Vivyo hivyo mwanaume anayetambua ya kwamba wanawake wanapenda kuzungumzia watu hata boreka pale ambapo mkewe atakuwa akimpa matukio mbalimbali ambayo yanahusiana na maisha ya watu, na mazungumzo ya mkewe hayatakuwa ni ya kuchosha kwake, au hataweza kumnyamazisha pale anapoanza kuzungumzia habari za watu. Jambo la msingi atakalolifanya ni kumsikiliza, kuchangia na kuhakikisha ya kuwa hazungumzii watu kwa njia ya utesi au hasi. Mtakapojali ufahamu huu wa tofauti ya mazungumzo kati ya mke na mume, mazungumzo yenu kamwe hayatakosa radha. Tambua ya kwamba moja ya vitu ambavyo vinajenga ndoa ni mawasiliano, ni mazungumzo. Sasa pale ambapo unampa mmeo au mkeo sikio, pale ambapo unamsikiliza na kuchangia kile ambacho anakuwa anakuelezea, itasababisha kuleta mvuto katika mahusiano. Itasababisha kuona kwamba mwenzangu ananijali, mwenzangu ananipenda. Jambo hili linaleta furaha, linaleta amani, linaleta umoja katika ndoa. Kwa hiyo tambua ya kwamba ili uweze kujenga ndoa yako, tambua ya kwamba kuna tofauti kati ya mume na mke katika masuala ya mazungumzo. Ungana nami katika sehemu ya pili ya somo hili ili uweze kujijenga, ili uweze kukwepa mambo ambayo yanaharibu ndoa kwa kupitia kuzifahamu tofauti kadhaa wa kadhaa kati ya mwanamke na mwanamume. Mungu akubariki. Tuonane katika kipindi kinachofuatia katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kwa ajili ya mafundisho zaidi, unaweza ukapata kitabu changu ambacho nimekiandika, Vitu Vinavyoharibu Ndoa. Nazungumzia kukosa elimu ya ufahamu wa mwenza wako. Ili kuweza kupata mwendelezo huu mzuri, unaweza ukaoda kitabu changu ambacho kimeandikwa Vitu Vinavyoharibu Ndoa, mfululizo wa pili, kukosa elimu ya ufahamu wa mwenza wako. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo.